Kupitia sakata la msanii Ibraah kuweza kutaka kujitoa katika record label ya Konde Gang pale, imeonekana msanii Diamond Platnumz na yeye yuko upande wa Ibraah mara baada ya kuposti wimbo wa Ibraah Copy and Paste, na hajaandika kitu chochote, yani ameacha tu ngoma yenyewe iweze kujielezea kwamba siku hizi mtoto Tandale amejipata anaishi Madale, au sio bwana? Moja kati ya mistari ambayo Ibraah ameandika katika ngoma yake ya Copy and Paste ni kama vile Diamond na yeye ameonekana kuguswa ama kupendezwa na kuwa upande wa Ibraah. Sasa mara baada ya kuposti video hiyo ama picha hizo, ni kama vile Ibraah na yeye amefurahishwa na kile ambacho amekifanya na kumwambia kwamba babu nilipie basi na mimi mchango wako ni muhimu sana. Akaweka namba za malipo pale kwa ajili ya kuweza kuweka huo mchango wa bilioni 1 ili mradi mambo yaweze kusonga, au sio bwana? Ibraah na Harmonize sasa hivi ni kama vile hawako sawa, chui na paka, lakini Ibraah na Diamond ni kama vile mambo yanaanza kujipa. Hapo ndipo ambapo tunazidi kupata maswali ya kile ambacho tumekuwa tukijiuliza kwamba ni nani ambaye anataka kumchukua Ibraah. Yaani Ibraah anaweza akaenda Wasafi ama ni nini? Kwa nini Diamond ameanza kuposti nyimbo za Ibraah na si kawaida? Tuendelee kusubiri na tuone, lakini pia Ibraah naye kujibu katika comments katika picha za Diamond Platnumz, nayo inaweza ikawa ni moja kati ya dalili kwamba huenda ikawa akaenda WCB Wasafi Record Label, au sio bwana? Kutokea Konde Gang kwenda WCB Wasafi. Unafikiri itakuwa ni uhamisho wa namna gani? Niambie kwenye uwanja wa comment. Na kwa hili ambalo linazidi kuendelea hapo, unamshauri nini Ibraah, unamshauri nini Harmonize juu ya hili sakata ambalo limezidi kukua na kuendelea kila muda ambavyo unazidi kwenda? Nitaendelea kukuletea update zote. Wewe mdau wangu ambaye tayari umesubscribe, mdau wangu ambaye uko sambamba na mimi, sambamba na Perfect Bongo TV, ili uendelee kuenjoy na kupata burudani zote. Kama bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanazidi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.